Vikosi vya wanamaji na vya makombora vya kundi la wapiganaji wa Houthi wa Yemen vimefanya operesheni nyingine dhidi ya meli za mafuta zilizokuwa zikielekea katika bandari za Israel. Msemaji wa jeshi la wapiganaji kutoka Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, amesema vikosi hivyo vimeishambulia kwa makombora ya ballistic na droni kadhaa meli ya mafuta yenye jina la Chios Lion katika Bahari Nyekundu ikielekea katika bandari ya Eilat. Saree amesema vikosi hivyo vimefanya pia operesheni ya pamoja ikishirikiana na wanamgambo wa kimapinduzi ya Kiislamu wa Iraq na kulenga meli ya Olivia ya kubebea bidhaa za mafuta na kemikali na nyingine ya Bentry zikiwa zimetia nanga katika bandari za Ashdod na Haifa kabla hazijaelekea mashariki mwa bahari ya Mediterania. Brigedia Jenerali Yahya Saree amesema vikosi hivyo vitaendelea na operesheni zake za kijeshi na watazuia meli zinazomilikiwa na Israel au zile zinazoelekea katika bandari alizozitaja kuwa zinakaliwa kwa mabavu na Israel hadi pale usitishaji vita wa kudumu utakapotekelezwa katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, wanamgambo wa kimapinduzi wa Kiislamu kutoka Iraq wamesema kuwa wamefanya shambulizi jipya dhidi ya bandari ya Eilat katika ardhi wanazodai kuwa ni za Wapalestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israel. Wanamgambo hao wameeleza kuwa wameshambulia bandari ya Eilat kwa kutumia ndege zisizo na rubani aina ya kamikaze na makombora ya cruise ya Arkab. Wanamgambo wa Houthi wakishirikiana na wanamgambo wa kimapinduzi wa Kiislamu wa Iraq wamekuwa wakifanya mashambulizi dhidi ya meli za Israel tangu utawala huo ulipoanzisha vita huko ukanda wa Gaza mapema mwezi Oktoba mwaka 2023. Mashambulizi hayo yamekuwa na athari kubwa kwa nchi ya Israel, yakisababisha bandari ya Eilat iliyoko katika mji wa kusini kufungwa na kutangaza kufilisika. Bandari ya Eilat ilitangaza kufilisika kutokana na kupungua kwa shughuli za kibiashara na mapato baada ya kuongezeka mashambulizi ya wanamgambo hao wa Yemen na Iraq. Aidha, meli nyingi za kibiashara zimelazimika kubadili mkondo na kulazimika kupitia njia ya mbali zaidi ili kutia nanga katika bahari ya Mediterania, jambo ambalo linaongeza maradufu gharama na muda wa kufikisha bidhaa kwa wafanyabiashara wa Israel. Mkurugenzi mtendaji wa bandari ya Eilat, Gideon Goldblatt, alitangaza katika kikao cha kamati ya masuala ya kiuchumi ya Knesset kilichofanyika Julai 7, 2024 kwamba bandari ya Eilat haijapata shughuli yoyote au mapato kwa muda wa miezi 8 iliyopita. Huku likiendelea kusisitiza marufuku ya meli za utawala wa Israel au meli zinazoelekea huko kupitia bahari hiyo hadi pale utawala huo utakaposimamisha mzingiro na mauaji kwenye ukanda wa Gaza, jeshi la Wahuthi wa Yemen limetangaza kuwa meli nyingine zote ziko huru kupita katika maji ya bahari hiyo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.